Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena, na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
E bana, msimu wa Masoko Cup 2025 nimekuja Keko kwa wajanja. Hao wote walionizunguka ni wajanja wa Keko, wazee wa tambo. Masoko 24 anaingia kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na jana nilikuwa napita pita hivi nikaangukia Keko. Huu ni utawala wa Keko. Hao washikaji wote unaona ni familia ya Keko. Wanasema mpira upo na pengine wanaweza kuondoka na milioni 10 na kadhaa. Ikaja hapa Keko. Sijajua inakuwaje, wanatumia mbinu gani, kama timu ipo tutajua hapa. Ngoja nianze kuuliza wadau suala la hapa mtaani kwao inakuwa kuwaje. Brother, vipi?
Bwana shwari ni aje kaka?
Inaitwa game day.
Hii game day, yani siku ya mchezo, siku special.
Mission ni aje?
Mishe fresh.
Wewe wanakuhitaji?
Mimi bwana wananiita Shafi Bushiri au unaweza ukaniita SB. Au ukiona SB inakuwa fupi sana unaweza ukasema SB Hamis.
SB. SB Shafi Bushiri SB Hamis.
Nemu. Shafi Bushiri Hamis. Kwa hiyo nikafupisha au nickname unaweza ukaita SB Hamis.
Bana, umetisha sana. Sasa msimu wa Masoko Cup mwaka huu 2025 matajiri wanacheza.
Ndio. Ndio.
Nimeambiwa Keko kuna matajiri wengi.
Ni kweli.
Unasema Keko tofauti na hapa kuna wanauza nyanya mpaka milango,
Yaani hapa uza nyanya mpaka milango mpaka vitunguu na kila kitu.
mpaka na magari hapo hapa.
Yaani kila kitu, yani mpaka mbao nini, yani kila kitu chochote unacho, yani chochote unachokijua wewe kinahusiana na maisha ya watu kinatoka hapa Keko.
Mpira upo.
Yaani kuhusu, yani sio mpira, naweza nikasema sio mpira, yani kuhusu vipaji vyote. Yaani kuhusu vipaji vyote kuanzia chini kuendesha lola, yani mpaka kugonga vitenesi chini yani ardhini na mpaka mpira. Yaani hapa vipaji, yani Keko maanake ndo vipaji vilipotokea, vilipozaliwa.
Zamani Keko ilikuwa ni aje sana kipindi hichi hivi.
Sasa kipindi hicho unajua haya maisha jinsi yanavyokwenda na kadri siku zinavyokwenda watu tunaelimika kwanza. Kweli zamani tulikuwa tunafanya hivyo vitu ila hatutumii nguvu, ni ndonga tu au sio bwana?
Tita.
Lakini ni ndonga tunasema hatukabi kwa roba, Keko tunapiga ngumi mchana kama mazoba, usiku kama majununi. Okay, sasa hayo yalikuwa ni maisha ya zamani, unajua sasa hivi tushaelimika. Lakini zamani bwana mipira hii ya wauni, unakuta mtu mwenye heshima zake hawezi kuja. Kwa hiyo kuna elimu fulani.
Lakini sasa hivi Masoko Cup watu wanakuja na mishe zinaendelea.
Watu na heshima zao, mabosi, viongozi.
Wakati nakuja hapa nimetoka Stereo.
Ndio.
Soko la Stereo limeingia.
Ndio.
Wanasema wao ndo wafalme wa Temeke. Wewe unaniambiaje?
Sio kweli. Sio kweli, ila kwa sababu ni matambo kwa upande wao, acha watambe. Ila kiukweli ufalme wa Temeke ni hapa Keko Furniture. Hiyo haina ubishi.
Ufalme wa Temeke?
Ni hapa Keko Furniture ndo kitovu cha mambo yote.
Blaza, Temeke blaza.
Mimi ndo nakwambia.
Sasa mimi nakupa story kama ulikuwa hujui, nakupanga.
Ndio.
Kuna Stereo, kuna Tandika United, kuna Waasi Tandika, alafu na kuna timu nyingine, ziko timu 4 Temeke.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Na umepigwa mkwara sana sana na Stereo kwamba achana nao wale.
Ndio. Ndio. Yaani uwaga sisi watu wa Keko Mungu alichotujalia, uwaga hatupendagi kelele sana, sisi tunafanya vitendo.
Boyoyo hamna.
Yaani tunatamba kidogo ila vitendo tunaonyesha vingi. Wewe si upo? Wewe si upo?
Mimi nitakuja hapa mara nyingi.
Inshallah Mungu atupe uzima na oksijeni ya kutosha, nyinyi wenyewe mtashuhudia. Si hatutambagi sana, si watu wazima bwana.
Hapa anakutazama mamilioni ya Watanzania sasa hivi. Unasemaje kuhusiana na mpira wa Keko?
Yaani kuhusu mpira wa Keko, yani naweza nikasema ni hatuna losi. Yaani hatuna losi, kifupi tuna historia. Nadhani hata wewe mwenyewe unajua mtangazaji, si tuna historia kuhusu mpira. Sawa bwana, yaani kuhusu mpira tuna historia. Ila na
Wewe ulisha kucheza mpira?
oh, of course mpira mimi nacheza. Sasa mtoto wa Keko tena nisicheze mpira.
Ulikuwa na ficha ngapi mzee? Nipe story, ulikuwa na ficha ngapi?
Mimi nilikuwa nakaba beki mzee, yani hapo yani wewe mpaka umfikie kipa, unaweza ukamfikia kipa mguu umevunjika.
Mpaka umfikie kipa?
Yaani wewe mpaka umfikie kipa Mguu ushavunjika. Mimi kwa sasa beki mzee.
Mgo.
Yaani kwa sitaki mambo mengi, sio bodi yenyewe nini?
Bana.
Mimi nilikuwa kabeki mzee.
Bwana pasha.
Yaani mimi nilikuwa napasa hata mimi nilikuwa sitaki kipangu kule apate fezea. Yaani mpaka ufike kule wewe umevunjika mguu.
Bana tano hii hapa. Bana katibu njoo tuzungumze bana.
Pamoja.
Katibu wewe bana ndo mwezeshaji wa haya mambo. Mambo vipi?
Fresh fresh.
Bana katibu, simu mbili nini?
Ah, kawaida amba Keko maisha siku zote mazuri, tayagi mabaya.
Maisha mazuri hapa. Wanasema Keko.
Wewe geuka kwanza nyuma uone huko.
Bana.
Hiyo ndo Keko mzee mwenzangu.
Hiyo ndo Keko.
Hiyo ndo Keko.
Bana kula tano kwanza katibu. Umeona ni muhimu kuingia Masoko Cup mwaka huu na utapandisha brand ya soko, si ndio?
Yes. Na ninachokihitaji iwe hivyo.
Ila mimi na swali, timu ipo?
Kabisa kabisa, hakuna mashaka.
Hapana mashaka.
Sina wasiwasi. Wewe si umewasikia hao?
Mwalimu unaijua kamati nini? Mbona una hofu?
Ngoma Kilwa hiyo kama tunakosaje mzee?
Mchongo umetoka Kilwa huu.
Muulize Mangungu ndo anajua. Wewe muulize Mangungu pale pembeni yako kuna mtu anaitwa Mselebu unamfahamu Kilwa atakwambia. Sisi watu wa kamati ndo maana yake hiyo.
Bana. Kamati inaundwa inaundwa inaundwa.
Ala. Si ya kuzungumza hapa, ni vitendo tu.
Taratibu.
Nimekusikia na mmoja unaambia si Keko Temeke si wanasema waache waongee. Alafu waingie uwanjani ndo watajua. Mpira sio maneno babu. Hivyo hivyo.
We Kilwa asubuhi mapema.
Mama!
Ukirudi mambo mengine.
Ukimaliza.
Kwani kuna soko ambalo unaliogopa? Feri ni matajiri wamesema. Wanakaa karibu na Mheshimiwa Rais pale lakini
Feri si wanavua samaki sasa. Si wale sio kuvua samaki. Sasa maferi wao ni samaki.
hawakutishi chochote.
Kabisa yani hata wasiwasi sina yani. Mpaka naingiza timu maana yake nina uhakika.
Bana.
Mmeandaa milioni ngapi tuchukue hizo?
Ziko pesa mingi sana mzee.
Za kwetu zote hizo.
Kwa hiyo tuwapatie pesa afu tuondoke kwanza.
Yawezekana tu utakuza ni pesa afu nyinyi mwende mwingine. Gawe.
Game imeisha hii.
Haina shida.
Bana mzee, huyu ni mzee kutoka Kilwa. Hapa mimi mwenyewe nimezima mic. Huyu ni mzee kutoka Kilwa, hana shida, hana pressure.
Sina pressure mimi.
Huna noma.
Kabisa kabisa.
Bana mwalimu, ukifungwa itakuwaje?
Nafungwaje sasa na mimi mpira najua. Mpira najua. Kama timu nayo. Sasa wewe unaniambia nafungwa.
Nasikia unachukua ndimu tu hapo taratibu.
Humu ndani kuna ndimu, kuna sindano, kuna vitambaa vya sanda. Sasa nakuachaje mzee? Hapo nakuachaje?
Unamaliza mapema.
Kabisa mapema tu.
Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Bana nipe tano kwanza, nipe tano kwanza. Sasa njoo tupige story. Mwaka juzi na mwaka jana amkushiriki Masoko Cup eh? Lakini mwaka huu umeingia kwenye Masoko Cup. Unahisi unaweza kuleta ushindani?
Ushindani upo kwa sababu Keko Furniture ilikuwepo mara kwanza katika mashindano, sasa hivi tumeingia kwa mashindano mengine ya masoko. Na hisi Keko inajulikana kwanza. Yaani ukisema Keko watoto sasa hivi washakaa chini.
Keko?
Wakisema Keko watoto washakaa chini. Yaani inatisha.
Yaani ushakaa chini kivipi?
Washakaa chini kwa sababu ya Keko katika michezo inaongoza, utaipika kwenye lipi? Wewe kama sasa hivi unataka ulipe kwenye vipi? Yaani Keko sio maneno tu. Hadi vitendo vipo.
Mimi nakuletea kigogo fresh, unampiga ngapi?
Au tushapiga tatu katika mashindano mengine. Ina maana mashindano hapa za hata sita. Sababu sasa tuna booster. Si umeelewa?
Busa la kutosha.
Booster la kutosha. Wewe mpige msimu mchezaji yoyote kuja Keko hapa. Faster tu. Sio sehemu zingine hizo.
Wanasema wakati unacheza Masoko Cup ligi kuu itakuwa imesimama, si ndio? Booster unalitolea wapi? Ligi kuu ama mtaa?
Ah, sisi tuna mtana hapa, tuna viwanja vingi sana hapa. Yaani uzuri wa sisi tuna viwanja vingi, yaani tuna viwanja vingi. Alafu tuna watoto wengine wapo kwenye academy hapo nani wapo. Hapo Ilala hapo Karume hapo. Tukiwapiga tu.
Ziki.
Faster tu. Wewe mwenyewe utafurahi Keko Furniture, njoo angalie burudani Keko Furniture, Keko Furniture anacheza. Njoo angalie burudani.
Sema nitarudi hapa mali.
Nakwambiaje?
Ukifungwa mimi narudi hapa.
Hivi hapa tunavyoongea tu sasa hivi tumbo joto huko. Ninavyokuambia hivyo, ukisikia Keko Furniture anacheza njoo angalie burudani nje na ndani. Sio hatujua kwanza. Tukama unapeka kijiji unapeka kijiji.
Hamna shombo.
Ah, shombo hamna bwana wewe. Sio feli bwana huku.
Hii hapa mwanangu. Mzee wa Arsenal njoo tuongee bana. Wewe mzee wa Arsenal vipi? Kwanza unashinda.
Uhakika kushinda lazima. Arsenal.
Kwamba Arsenal atoboi.
Ah, we. Kwa nani? PSG?
Una beti?
Mimi sio kubeti tu, mimi mzigo naweka wowote.
Unaweka mzigo shilingi ngapi na mimi niweke?
Teni.
Unaweka teni. Yaani Arsenal timu kubwa unaweka teni?
Odi ngapi? Odi zangu mbili, mimi naondoka zangu na 20,000 na shida gani?
Pia laki.
Ah, hii teni inatosha. Teni inatosha.
Turudi kwenye Masoko Cup. Hapa pana timu hapa.
Hapa timu hii.
Mwalimu ametamba huyu.
Timu iko hapa toka 2010 na ngapi, mimi nimekuja hapa 2017, mimi timu ipo mpaka kesho, timu ipo.
Timu ya ushindani.
Timu ya ushindani tena sio kidogo.
Wewe unalijua vibe la Masoko Cup lakini
Tu vibe la Masoko Cup. Hapa ndo kuna vibe kuliko maelezo yoyote. Mchezaji yoyote akiitwa hapa achomoki. Sawa.
kwa nini achomoke?
Acha sasa unachomokaje hapa kuna kila kitu. Shehe kashakwambia Faza hapa kuna kila kitu. Unachomoka unaenda wapi kama pesa ipo?
Wewe kiburi kinaanzia pale.
Kiburi kinaanzia hapa afu kinachofuata ni wachezaji. Sio yeye mwenyewe player. Mwenyewe.
Unazima ngapi mahali?
Mimi mwanangu mimi naua winga na ua tisa. Mimi the killer.
Unaua.
Yaani mimi sifai. Yaani
Oya kamera muonyeshe striker.
mimi ni striker afu winga afu the killer.
Una kill.
Yaani wewe ukishaona kama wewe umebaki wewe na kipa wewe jua hesabia imeisha.
Yaani wakukariri sura kabisa.
Yeye unajua nani? Naitwa Chuji.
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 Bana sema Chuji una afro.
Sasa hapo sasa nimeamua kuacha kwa sababu hapa wataja mazingira sahihi. Ukishakuwa na upapa tena sio kweli.
Bana Keko ameonyesha maajabu. Wanasema wana professional coach. Coach wa kimataifa kabisa. Sasa sijajua inakuwaje, lakini niko na coach. Coach, sogea tu tuzungumze kidogo. Umekuja hadi na document kabisa.
Vizuri kwa sababu hii ni karatasi ambayo ilikuwa tumelipia ada pale Channel 10.
Hii ni nini? Hii ni nini umebeba? Ah, kwa hii ndio ile fomu ya kushiriki. Mimi nikajua labda mahansi kidogo. Wadau washeka bilioni hapo. Niambie coach, hapa pana timu hapa?
Hapa kuna timu nyingi kila mitaa hapa Keko kuna timu nyingi sana. Kuna timu ambazo hapa Keko kuna Keko Furniture, kuna Tori Combine, lakini sisi hii timu ambayo tumeianzisha hii ni timu ambayo watu ambao wanakosa nafasi katika sehemu ambazo kwenye timu kubwa tunawapa platform ili waweze kujulikana nao kuonekana.
Lakini Masoko Cup unaijua na umeiangalia.
Nimeiangalia.
Sasa mnashiriki kwa mara ya kwanza. Huu ni msimu wa kwanza wa Masoko Cup. Wengine wana misimu mitatu. Washajua ni mashindano yao. Hayana mbambamba. Wewe unasemaje?
Sisi cha maana cha kwanza ni kitu ambacho tunakiangalia ni kata ya maandalizi ambayo tunayafanya. Tunaendelea na maandalizi, tunaendelea na mazoezi, lakini kitu ambacho sisi tumeingia kama kushindana, ndio maana tunafanya maandalizi mpaka leo tunaendelea katika mazoezi na tunajiandaa ili tuweze kupata game ile ya tufunguzi, tupate kuwa sisi ndio watu wa kwanza kuzindua.
Tuongea na Saidi Mashaka. Wewe unataka ufungue hapa. Yaani mashindano mwaka huu unataka ufungue. Unataka kufungua na timu gani?
Timu yoyote ambayo nyinyi
Yaani jichagulie kifo mwenyewe.
timu yoyote nyinyi mweze kupanga ndio vizuri zaidi, ningefurahi.
Bana, timu zote nzuri, timu zote nzuri. Kuna Mbagala rangi tatu, wazee wa hesabu hao. Hawa wanakufunga goli moja mvua inanyesha. Alafu wakirudi wakitaka kukufunga tena jua linawaka wanakufunga tena.
Tena.
Jamaa ameniambia bana kienda Kilwa kuna namna anaweza kurekebisha na mambo yakawa sawa. Mashindano ya Masoko Cup yameibua vipaji na tuna ushahidi wa vijana zaidi ya 10 kushiriki ligi kuu. Hapo unahisi vijana wako wanaweza kupata nafasi hiyo?
Ni moja ambao platform nzuri tumefurahi Channel 10 kuweza kuanzisha kitu kama hiki, kwa sababu kuna vijana wengine ambao wana vipaji lakini hawaonekani. Kwa sababu kuna watu wengine unajua hapa Keko kuna muda ambao kuna vijana wengi wana talent lakini hawezi kuchukuliwa kutokana na watu wengine wanachukua katika ndondo, wanaamini kuchukua wachezaji nje, lakini kuna vijana hapa hapa wana nafasi, wana uwezo lakini hawapati nafasi. Sasa hii platform yetu tumefurahi sana kuwa na platform kama hii ya kuweza kuwapa watu wengine nafasi. Nimefurahi sana.
Bana, kuna zawadi ya kocha bora, lakini sisi kwenye mashindano yetu kocha bora, mchezaji bora, mfungaji bora, wote wanapata pesa. Unaona hiyo kocha bora inakuja kwako wewe?
Yeah. Inawezekana, kitu kinawezekana, hamna kitu ambacho kinashindikana, lakini sisi
Unaenda kuchuana na makocha kama Chuji, Ngasa, wote ni wote wanakuwa makocha.
inawezekana, hata usiangalie tu kwa sababu mara kwanza. Unajua sisi, mimi ni kuna kocha ambaye ni mkuu na kocha ambaye msaidizi, lakini kuna kocha mkuu ambaye niko naye ndo huyo ambaye atasimamia kila kitu, ndo na ambaye tunaendelea naye maandalizi, tunajiandaa kwa kila kitu ambacho tumeipanga na tunaendelea na mazoezi na vitu vingi ambavyo tunajipanga, tunaangalia jinsi gani wachezaji gani ambao wanafaa, wachezaji gani ambao hawafai, tunaendelea yani.
Bana, mimi nikupe 5 na nikukaribishe kwenye mashindano ya Masoko Cup mwaka huu. Bana, msimu wa Masoko Cup 2025 Keko wamesema hao ni killers. Tumekutana na wazee wa kamati na kila kitu kiko sawa. So inakuwaje? Tandika stereo na sehemu nyingine wanapata ushindani kutoka hapa. Tukutane uwanjani. Hakuna story nyingine, story ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote. Mkaitika tena.
Na sasa ni tiki na boli.
Ndo tunakuja hivyo, ndo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.